Majina anaitwa Samuel Mwaikenda, ni afisa michezo wa Manispaa Singida. Kwa sasa tuko viwanja vya Tanga Tech, lakini pia almaarufu pia kwa jina lingine Tanga School. Hapa mchezo wa mpira wa miguu unaendelea ambao ni hatua ya nusu fainali. Lakini sisi kama Manispaa Singida tumeweza kufanikiwa kushiriki mashindano haya ambao tuliwasili tarehe 15 mwezi wa 8, na tulikuwa tuna timu ya watu 20 ambao walikuwa wamekuja kushiriki michezo ya netball, handball, ubao, karata pamoja na draft. Na kwa namna tulivyojiandaa tumeweza kushiriki michezo yote vizuri, na netball pamoja na handball tumeweza kuishia tu makundi, lakini mechi zote mbili tuliweza kushinda michezo mitano mitano, lakini haikutuvusha kwenda hatua inayofuata. Lakini wote tuko nafasi ya moja, tuko nafasi ya nne, nyingine nafasi ya tatu. Lakini kwa upande wa bao tuweza kuishia hatua ya 16 bora. Karata pamoja na draft kuishia hatua ya nusu fainali, ambao sisi tunaona bado tuna nafasi ya kujipanga kwa sababu miaka ya nyuma sisi ndio tulikuwa mabingwa wa mchezo wa bao, lakini pia tulikuwa mabingwa wa mchezo wa draft. Kwa safari hii tumekutana na watu ambao wana uwezo mzuri zaidi, wameweza kutupiga, lakini tunaamini tutajipanga kwa mwaka unaofuata, tunaweza tukafanya vizuri kwenye michezo hiyo. Kikubwa ambacho kipo, mashindano yalikuwa ni mazuri na yalishirikisha halmashauri nyingi sana. Tuna takriban halmashauri 150 zimeweza kushiriki na mpaka jana zimeendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaamini zitafika hata 160 ambazo zimeweza kushiriki mashindano haya SHIMISEMITA. Kwa hiyo utaona ushindani ulikuwa ni mkubwa, halmashauri zilikuwa nyingi na hata kwenye kundi ulikuwa unacheza mechi nyingi sana. Kwa sisi tunaamini kwa challenge tuliyopata safari hii tunaenda kujipanga ili tuweze kufanya vizuri kwenye michezo yote, lakini tutarajia tutaongeza pia na michezo mingine ambayo hatukwenda nao tuweze kwenda nayo, kwa maana ya riadha, basketball pamoja na soka. Kwa hiyo tunaamini tukiweza kuongeza upana wa michezo ya kushiriki itaturahisishia pia kuweza kufanya vizuri kwa kuwa na michezo michache. Lakini tunaendelea pia kwa kuwashukuru viongozi wetu wa halmashauri wakiongozwa na mkurugenzi wa manispaa kuweza kutufanikisha kuweza kufika kwenye mashindano haya ambao tunaamini watumishi waliweza kushiriki, wameweza kufurahi, lakini pia imekuwa ni sehemu kwao ya kupumzika. Lakini pia tunaamini tumeendelea kudumisha kuendelea kuweka ujumbe kwa watumishi kwamba wanahitaji kushiriki michezo kwa maana ya kuendelea kuzuia magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu tunaamini ni sehemu ya kuendelea kuhamasisha watumishi kuendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu na tunaendelea kuwaomba waendelee kuweka nguvu kubwa. Kikubwa ambacho kimesisitizwa kuweza kuongeza bajeti iwe kubwa zaidi ya michezo ili washiriki wawe wengi, kwa sababu moja ya changamoto tuliyopata sisi tulikuwa washiriki wachache, washiriki wachache wanatoka kwenye ile michezo, hawezi kushiriki kwa sababu mechi zinakuwa ziko nyingi. Lakini mwakani tukipata hata washiriki 40, 50, tunaamini tunaweza tukafanya vizuri sana kwenye michezo ambayo tutakuwa tumekuja nayo. Na rai yangu kubwa pia michezo hii imekuwa ni sehemu ya kuendelea kuhamasisha ishu nzima ya zoezi la uchaguzi ambalo linaenda kufanyika Oktoba, na kauli mbiu ya SHIMISEMITA anasema jitokeze kupiga kura kwa maendeleo ya michezo. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wote, wana michezo wote wajitokeze kupiga kura, kwa maana tunaamini hata hiki tunachokifanya ni kwa sababu tuko na serikali ambayo imewekeza kwenye shughuli za michezo. Tunaamini tutakwenda awamu nyingine watafanya vizuri zaidi, inawezekana tukaa katika ubora mkubwa zaidi.